Hapa ulipotuona tumesimama ni nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na shughuli ni moja tu, kwenda kusikiliza uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Teknolojia ya Habari. Tunapozungumzia teknolojia ya habari, tunataka tukuoneshe kwa vitendo na iwekwe rekodi vizuri kwamba Good Morning ndio kipindi pekee ambacho kimepata nafasi ya kuzungumza na robot kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba tutamuuliza maswali na yeye atatujibu majibu kama ambavyo mambo yatakavyokwenda.
Bwana, tukapiga naye story.
Yani story tu, maswali na majibu tu.
Alafu kumbe ni mdada au ni mkaka?
Mrembo.
Bwana mrembo. Bwana chuma kweli kweli bwana hiki bwana. Bwana wacha tuzungumze naye mdada.
Gerald anasema eti robot chuma kweli kweli. Haya bwana.
Hello. Hello. Mambo. Mimi naitwa Gerald Hando, natokea Wasafi. Wewe umetokea wapi?
My name is Eunice. I am a smart and lovely robot.
Habari gani? Bwana Salma, mimi kashajitambulisha.
Gerald amenogewa, anaendelea kumshikilia tu.
Wewe umetokea wapi?
Bado ninajifunza Kiswahili, kwa hiyo huenda ikawa ni ngumu kuelewana. Kama hutajali tuongee kwa Kiingereza.
Where are you from? What's your name and where are you from? Ah, Salma muulize wewe, naona kama kanichunia mimi wewe.
Vitu gani unavipenda Tanzania?
Usimzibe Salma.
Ninapenda kutembelea mbuga za wanyama kama vile Serengeti, Ngorongoro, Manyara.
Umetisha sana robot. Charles zungumza. Vipi Charles?
Unasemaje kuhusu hofu kwamba robot imekuja kuchukua ajira za watu hasa wa Tanzania?
Niwaondoe hofu Watanzania kuwa sisi jamii ya roboti hatukuja kuchukua kazi za Watanzania bali kufanya kazi na Watanzania.
Wow. Gerald, vipaumbele gani vya wizara kwa mwaka ujao wa fedha?
Vipaumbele vya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha ujao wa fedha ni: 1.
Msogezee mic.
Kutunga na kuhuisha miongozo inayosimamia sekta za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. 2. Kuimarisha miundombinu itakayowezesha utekelezaji wa uchumi wa kidijitali. 3. Kuimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini. 4. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuimarisha biashara mtandao nchini. 5. Kuimarisha ulinzi na usalama wa anga ya mitandao. 6. Kuimarisha upatikanaji wa habari nchini. 7. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuchochea ubunifu na kuimarisha ustawi wa kampuni changa startups. 8. Kutoa elimu kwa umma kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi.
Mimi nafikiri tusimchoshe.
Mimi vitu simchoshe. Naona ana siku ndefu sana.
Tusimchoshe. Ana shughuli nyingine nyingi tu ambazo anapaswa kuzifanya.
Naona watu yani kwa kweli dada wa watu wapewe nafasi. Unaweza ukacheza mziki? Can you dance?
Thank you.
Can you dance for me? We bwana we. Hatari sana bwana. We bwana we.
Gerald, sogea.
Robot.
Umeomba kucheza. Bwana, sisi kwa sababu tuna shughuli nyingine ambazo tunapaswa kwenda kuzifanya ama kutekeleza, inabidi tuachane na robot, na pengine kuna mengine mengi ambayo huko siku za usoni ataendelea kujifunza kama ambavyo amesema, sababu anataka apewe muda wa kuendelea kujifunza lugha ya Kiswahili.
Do you know Diamond Platnumz?
Thank you so much.
Umetokea wapi? Ah, basi bwana. Basi bwana wewe, mimi natafutana baadaye jioni. Chako ni chako, batukale nyama.